Na ladies and gentlemen, brothers and sisters, kwenye red carpet sasa hivi niko na jamaa ambaye kuna siku nishai kudiscuss sign tune zake ama intro zake, sio tunaelewa. Nilikuwa mimi na mshikaji wangu anaitwa Genas, nikamwambia hakuna producer ambaye napendaga akiwa wanamtambulisha wasanii kwenye ngoma zake kama Mr LG. Kuna ngoma ilikuwa ni ngoma ya nani? Inatamka L G L G L L G.
Lava lava
Hey, sisi tunaelewana eh.
lava tajiri.
Taji, yeah, baba.
Yeah.
Sasa niko naye sasa hivi Mr LG kwenye red carpet. Jamaa umetoka Dar es Salaam mpaka
Yeah. Nimetoka Dar es Salaam, nipo sasa hivi Mbeya City nyumbani nilikozaliwa.
asa, kama mlikuwa mjui huyu Mr LG hitmaker wa ngoma kali kibao ikiwemo Honey, nimesikia hapo unatupigia story litawachoma, si ndivyo eh? Tajiri wa Lava Lava, lakini kuna bonge moja ya ngoma kutoka kwa mshikaji wangu Zax for Real tuna Meremeta, unaambia yeye ndo kaifanya. Umeelewa eh? Umetoka Dar es Salaam kuja kwenye Mbeya Stand Up Comedy.
Mimi sikujua kama kuna hii tamasha, lakini mimi nimekuja na Mbosso upande wa pili hapo, lakini nilipokuja na Mbosso nilikuwa katika vifaa vyangu nilivyobeba kuna baadhi ya vifaa vikukamilika. Kwa nikampigia moja ya maproducer ambao ni maproducer hapa hapa anaitwa Mdachi. Katika kwenda kuchukua vifaa akaniambia ndugu yako ana perform katika hii event, ndio nikaja kumuona Zax for Real hapa kwa sababu ni my blood toka kitambo, nikaja kumtembelea hapa kumpa hai nini na yeah, vitu kama
To make a long story short, wewe na Zax for Real ni washikaji.
washikaji kutoka kitambo sana. Mimi naanza uproducer niko shule ya msingi, yeye sekondari, tunatengeneza mziki.
Okay.
Yeah, mimi nasoma hapo kipindi hicho nasoma airport hapo, yeye anasoma Yela sekondari. Yeah, tunakutana tunatengeneza mziki. Tuko kitambo sana.
Ni moja kati ya maproducer ambao mnafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki. Yaani zikitoka kwa mfano hit song tano unakuta tatu umefanya wewe, umenielewa eh? Zikipungua sana labda mbili na mambo kama hayo. Hiyo kitu nakujengea nini kwenye akili yako?
Kwanza inanikumbusha nisisahau nilikotoka, kwa sababu hiki ndo kitu ambacho mimi nilikuwa kipindi niko nyuma najitahidi kufikiria kufanya hiki, nilikuwa ni dream yangu mimi kuwa hapa, lakini nipo hapa na dream nyingine. Kwa hiyo inanikumbusha kwamba ulipotoka na hapa hapa ulikuwa unapafikiria kipindi huko nyuma. Kwa hiyo hapa pia patakuwa nyuma kipindi ukifika unapafikiria kuanzia leo, umenielewa? Yeah.
Dar es Salaam pana producer kibao kutokea Mbeya. Kuna Gachi B, kuna wewe na mwingine nani?
Tukizi ya kuna nani, kuna Chibi, kwa wengi sana.
Stokiz. Alright, na nataka kufahamu pia kufanya kazi na wasanii wa Wasafi imekuwa kind of unafanya nao sana. Uko pale ama?
No, ni kazi tu, kazi. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, lakini nimekuwa na mahusiano mazuri sana na Wasafi, ndio maana muda mwingi niko pale na ninafanya kazi pale. Yeah.
Sasa hivi Mr LG kumekuwa na changamoto ya wasanii kucopy, kufanya sampling. Sasa sisi hatuelewi tofauti ya copying na sampling as you Mr LG producer ni ipi?
Kiuhalisia kuna utofauti kwa sababu copy inakuwa ni copy ya kitu fulani, lakini sampling inaweza kaa ina ufananio fulani mdogo tu, lakini copy inakuwa ni kabisa kwamba
Okay.
umenielewa? Yeah, yani kila kitu kinafanana japokuwa sio ile, lakini ukiangalia inakuwa kama kila kitu kinafanana.
Which is better, msanii afanye copy na kupaste ama afanye sampling?
Vyovyote anavyoweza kufanya ni better.
Ni better.
Vyovyote vile.
Huwa inaleta changamoto, unakuta msanii anashushwa viwango.
Hata mwizi akiiba ni fresh tu, ila akikamatwa ndo jao.
Kwa hiyo kuniambia kile ambacho anakutana nacho Diamond sasa hivi cha kwamba ana copy kazi za kina Asake na nini, wewe una support.
Vyovyote vile.
Hivi ile huwa imshushi credit msanii?
Hasa angekuwa anaona anashusha credit angefanya.
Okay.
Wewe ukiona kuna jambo linakushushia credit unafanya? Kwani upendi credit?
Mimi credit napenda.
Sasa kwa ukiona vitu vinashusha credit zako utafanya?
Kwa hiyo unataka kuniambia hakuna haja ya wasanii kuwa wabunifu kubuni vitu vyao vipi?
Hata hiyo ni ubunifu pia.
Kucopy na kupaste ni kubuni.
Ni kubuni pia, kwa sababu unapokopi na kupesti sio kwamba unachukua matilio unayaanika sehemu. Ni lazima utumie akili. Alifanyaje? Okay, poa. Alitumia snare inalia pa pa, mimi sina. Kuipata ile kuipata kama yake lazima niweke hiki na hiki na hiki ifanane kama yake. Ni ubunifu pia.
So it's okay.
Ametumia base hii, lakini kuipata kama yake inabidi niongeze hiki na hiki na hiki na hiki nipate kama yake. Kuipata ile siwezi. Umeelewa? Ni ubunifu pia.
Hasa hizi unazokutana nazo za kupigwa bani kwenye YouTube.
Hiyo sasa ni biashara baina ya mtu na mtu. Umenielewa? Ndio maana unaambiwa wewe iba lakini usikamatwe. Ukikamatwa ndo makosa.
Hapo ukikamata umekosea katika procedure zako za uwizi. Ila usipokamatwa wewe ni mwizi ambaye maarufu, kwa sababu sisi mbona wa Nigeria wanaiba sana. Mimi nikianza kukutajia wa Nigeria wanaiba nyimbo zetu huku nyingi sana. Nyingi sana, wakina Lema wanaiba nyimbo zetu, wakina Simi wanaiba nyimbo zetu huku.
Kwa mfano Simi aliiba nyimbo gani?
Kufikiria tu, unanikumbuka
Unaleta ukaidi.
mimi ni yule yule Julieta Romeo, oh, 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 na, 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 oh, oh, oh. Ameimba na Patoranking.
Okay.
Vitu vingi sana. Madman you know, you mean like commando.
Huku kwetu ni
La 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 la. Jonita, wapi uko uliko kwenda? Umenielewa? Ziko nyingi sana wanatuibia, mbona si hatusemi? Kwa hiyo sisi ni machizi, yani kwamba sisi tunaona tunakaa kimya, wenyewe wanaongea ndo maana.
Wao wako sahihi, lakini kwa
Na sisi tuko sahihi, lakini sisi hatuwezi ongelea vitu kama hivyo. Sisi tunachoangalia tu tufanye kazi ziondoke. Umeelewa?
Hivi wazo la kusample ama kukopi linatoka kwa producer ama kwa msanii?
Kwa yoyote yule.
Ila asilimia kubwa inatoka kwenu.
Kakaa hapa, msanii kakaa hapa, ila kuna mtu pembeni akasema hii unajua ni mkiondoka nayo ni nzuri, fresh tu. Vyovyote tunaondoka nayo, tunaruka nayo.
Haina noma brother. Bana, mtazamo wa Mr LG, kukopi na kupaste ama kufanya sampling it's okay, kwa sababu pia hata huo na wenyewe ni ubunifu, you know what I'm saying? So wanangu, kopini na kupaste, fanyeni sampling, it's okay kwa mtazamo wa Mr LG, lakini mkishikwa amesema ndo vibaya. Kwa hiyo sisi tunabaki hapo mwizi. So mkishikwa ndo mtajua wewe na aliyekushika. Tuko hapa.